Hiyo andiko hujaielewa. Inasema umbwa ni wachungaji wasiojua neno, yaani si wachungaji tu, lakini wale wasiojua neno. Lakini yeye akachukua akachanganya wachungaji wote. Sasa kwa akili hizo, tunapoenenda na akili hizo, msomaji, 2102 Qur'an, 2104, samahani, 2104.
Naam. Si nzuri mwalimu wangu. Kwa kiingio
Maana hata Qur'ani inasema Muhammad mwenyewe ni mchungaji. Sasa huyu kasema wachungaji ni umbwa. Sasa mtume wako naye ameingia hapo. 2104 haraka haraka.
2104 mwalimu.
Inasemaje?
Nafika.
Ehe.
Inasema Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume Raina, yani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri, mchungaji mbwa.
Waislamu walikuwa wakimwambia Muhammad nini? Raina. Yaani ehe. Yaani Muhammad ni mchungaji na amesema wachungaji ni umbwa. Endelea.
Inasema kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake, kwani sisi Waislamu ni wajinga, ni wajinga.
Ehe. Safi. Kwani sisi Waislamu? Qur'ani inasema Waislamu ni si Biblia, ni Qur'ani. Unaona? Sasa hatuenendi huko, tunaangalia kati ya Muhammad na Yesu, yupi wa ulimwengu mzima?
Na
5:117 Qur'ani haraka haraka. Surati Maida, Surati Maida haraka haraka 5:117.
5:117, 117 mwalimu wangu, inasema hivi katika sura ya meza hii inasema 17, sikuwaambia,
Inasemaje? Sura ya meza inasemaje haraka haraka? Safi. Haraka haraka mwalimu.
inasema sikuwaambia lolote ila ya wale ulioamrisha ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao
Sikuambia lolote. Ehe, ya kwamba safi. Ehe, na nilikuwa shahidi juu yao.
nilipokuwa nao,
Huyu ni Isa anamwambia Allah, nilipokuwa nao
na uliponikamilishia muda wangu,
na uliponikamilishia muda wangu.
wewe ukawa mchungaji juu yao.
Kwa hivyo Allah yeye ni mchunga.
Ni mchungaji, ni mchungaji mbwa, kumbe hata hala mbwa.
Qur'ani inasema Allah ni mchunga. Huyu anasema wachungaji ni utakufuru, utakufuru, utakufuru ustadhi bana. Wewe kabla hujafundisha angalia unafundisha kitu gani.
Usiende hivyo kweli.
Mada yetu kati ya Muhammad na Bwana Yesu, yupi wa ulimwengu mzima? Hiyo ndiyo mada peke yake.
Yes.
Akaenda kwa shetani, lazima nisafishe.
Naam.
Ameenda kwa shetani, lakini tunaangalia mpaka kitabu cha hicho kitabu cha The Sealed Nectar kiko hapo. The Sealed Nectar. The Sealed Nectar, soma cha kitabu cha Waislamu ukurasa wa 84 haraka haraka. Ukurasa wa 84 haraka haraka. Swali lake ni rahisi, nitalijibu kwa sekunde 30 tu.
84.
Ikibakisha dakika moja utaniambia 84 nasemaje?
Wakati huo ndipo lilipotokea tukio la kupasuliwa
Wakati huo ndipo, sikiza Wakristo, yani Muhammad kapasuliwa. Endelea.
kwa kifua chake,
Kapasuliwa kifua chake na malaika.
Amepokea Muslimu, amepokea kutoka kwa Anas kuwa Jibrili alimwendea
Endelea. Kuwa malaika alimwendea Muhammad.
mjumbe wa Mwenyezi Mungu SAW, hali ya kuwa anacheza pamoja na watoto wengine, akamchukua na kumlaza chali, kisha akakipasua kifua chake na akautoa moyo.
Safi. Endelea. Endelea. Akamchukua Muhammad akamlaza chali, kisha akafanyeje? Muhammad akapasuliwa, akapasuliwa kifua chake, akatoa moyo wake malaika.
Katika huo moyo akatoa pande la damu na kusema, hili ni fungu la shetani,
Katika moyo wa Muhammad akatoa pande la damu na kusemaje malaika? Malaika akasema ndani ya moyo wa Muhammad hili ni nini?
hili ni fungu la shetani,
Kwa hivyo moyoni mwa Muhammad mlikuwa na fungu la nini?
la shetani,
Na Biblia inasema kwamba Yuda aliitwa shetani kwa sababu moyo wake ulikuwa na nini?
na shetani, na shetani, mashetani.
Na Muhammad moyo wake ulikuwa na nini? Wote ni mashetani. Wakristo, haleluya.
Amen.
Waislamu takbir.
Wapi?